Tuelekee eneo la Bonde la Ufa ambapo rais wa kanisa la SDA ukanda wa kaskazini mwa bonde hilo la Ufa, Christopher Misoi, amesikitishwa na vifo vya watu waliopotoshwa imani katika msitu wa Shakahola katika kaunti ya Kilifi. Misoi anapendekeza makanisa yote nchini yapigwe msasa upya na kuyafunga mengi ambayo yanapotosha waumini. John Wanyama anaarifu.
Naam, asante sana. Tuko katika kaunti hii ya Uasin Gishu katika makao makuu ya kanisa hili la SDA ama ukipenda Seventh Day Adventist Church, pale ambapo tunampata fursa ya kuzungumza na rais wa kanisa hili Pastor Christopher Misoi, ambaye amekashifu na kusema kwamba inasikitisha vifo ambavyo vimeweza kushuhudiwa kule Shakahola, Kilifi. Anasema kwamba makanisa sasa yapigwe msasa, yaangaliwe upya, sheria iweze kuangaliwa na watu waweze pengine kujiandikisha upya, ndiposa serikali iweze kuweka misingi na mbinu dhabiti za kudhibiti makanisa ambayo yamekuja na pengine yanawapotosha wakazi na wananchi wa Kenya. Ninao hapa, hawa ni wachungaji kama mpiga picha wangu anavyokuonyesha, wako naye nyuma hapa. Rais Pastor Misoi, ujumbe wako ni upi?
Yes. Yes.
Unaona yale ambayo yameweza kutokea kule Shakahola yanasikitisha, yanatisha.
Mimi ni kiongozi wa kanisa la Seventh Adventist Church Greater Rift Valley of Seventh Adventist Church hapa jijini Eldoret. Kwa kweli nataka niseme kwamba jambo hili limetufunja moyo sana, hasa katika mji wa Eldoret. Si tu kwangu binafsi, lakini madhehebu mengi yamefunjwa moyo katika mji wa Eldoret kwa sababu ya jambo ya Shakahola ambayo imetutia uchungu sana tunapoona watu karibu 100 wamepoteza maisha yao. Na kwa kweli jambo hili tunataka kusema kwamba kwa serikali yetu jambo hili ni jambo ambalo ni nzito sana kwa mioyo za watu, na tunataka kusema kwamba hakika kama kanisa, hii si Wakristo, hii si imani ya Wakristo. Nataka niseme kwamba jambo hili tunataka kusema wazi kwamba tusiseme ni mhubiri Mkristo. Huyu ni mtu ambaye ni gaidi, ambaye si Mkristo kwa njia yote, maana Ukristo si uwaji. Na tunataka kusema kwamba jambo hili limetusumbua sana, na nataka niseme kwa serikali yetu kwamba kama kuna wakati serikali inataka kusimama na kutoa mwelekeo hasa kwa makanisa ili tusiwe na machungu kama haya tena katika nchi yetu ya Kenya kuhusiana na jambo kama ile ya Shakahola ambayo imeleta tisho kubwa sana kwa nchi nzima kwa sababu ya hayo. Na jambo lingine tena ni kwamba kanisa pia tunataka kuhakikisha preachers ambao tunasema wanahubiri wawe ni watu ambao wanatambulikana, wamesoma katika vyuo vikuu ambao zinatambulikana, na tusiwe tu watu ambao wanatoka msituni na wanasema ni wanathiolojia. Hiyo ndio imeleta tatizo katika Kenya yetu, kwamba ministry ambayo imesumbuka sana kwa Kenya hii ni ministry ya wachungaji, maana kila mtu ni anajifanya kuwa mchungaji, na tunataka kusema jambo hili likome na tuwe na wachungaji ambao wamehitimu vizuri na wanajulikana, wamesoma vizuri. Na pia jambo lingine ambalo nataka niseme kwamba ni jambo la maana, isiwe kwamba kila kanisa iwe pewe nafasi. Ni jambo la maana kwamba tuwe na structures katika kanisa. Mtu mmoja ni yeye ni kiongozi, yeye ni bishop, yeye ni mke wake ni director, alafu watoto wake ni board members, alafu anasema ni kanisa. Tunataka kusema kwamba jambo hili likataliwe, kwamba kabisa liwe na system na structures, iwe kwamba mtu mmoja akifanya kosa, kanisa nzima liwe na msimamo ya kuweza kukemea jambo kama ile ambalo limeleta tatizo kama hiyo ya Shakahola. Sasa naona ni mtu mmoja amefanya haya vituko, ameenda kujenga kanisa ndani ya forest na hatimaye ameangamiza watu wengi sana kwa kutujua. Na serikali wasishangae jinsi tunavyoshangaa. Serikali ina mkono mrefu, lazima wajue mambo kabla hajatendeka, kwa sababu serikali ina uwezo na tumewapa uwezo ya kukabiliana na kuhakikisha kwamba kila mtu ni salama katika nchi yetu ya Kenya.
Pasta, pengine makanisa haya sio kwamba ni Shakahola tu. Mahubiri ya Pastor Mackenzie watu wengi wameyaona kwenye runinga, ukienda kwa YouTube unaangalia.
Yes.
Makanisa haya yapo hata mpaka upande huu wa Eldoret. Umeyaona, hujayaona? Wengi wanayafuata.
Yes. Kwa kweli nataka niambie Wakenya wote kwa ujumla kwamba tuwe waangalifu pia. Kuna wachungaji ambao wanajifanya wachungaji, lakini kwa kweli sio wachungaji, ni watu ambao wanaangamiza. Kwa hivyo kama machungaji hawa ambao wamesimama, nimeona hata hapa wengine ambao wanafanya, ndio tukasema serikali lazima wa regulate na kuhakikisha kwamba wale ambao wanatumika kwa wananchi wa Kenya ni watu ambao wana dhati makubwa, wana heshima, wanakubalika na wana mafundisho ya kweli. Kwa hivyo nataka niseme kwamba hata hapa kwetu tuna matatizo, lakini nataka kudhadharisha Wakenya kwamba kama kuna wakati tunahitaji kuwa waangalifu ni sasa, ili kwamba tuepuke mambo kama haya.
Asante sana. Ukimalizia, mtu atajuaje kanisa la kweli na kanisa ambalo si kweli? Kwa sababu yeye anaamini mhubiri.
Jambo la kwanza, kanisa la kweli ni kanisa ambalo wanaamini Yesu Kristo kuwa ni Mwokozi. Pili, ni kanisa ambalo wanatunza Biblia kabisa jinsi ilivyo, kwamba Biblia inasema hivi na tunazingatia, si maneno yako, lakini iwe ni mambo ya Biblia. Kwa hivyo watu wengi wanaingiza maneno yao wakisema ni ya Biblia, lakini kwa kweli ni maneno yao. Kwa hivyo nataka nisema Biblia ina mwongozo yake ya kipekee ambayo haihitaji mawaidha ya mtu. Kwa hivyo nataka niseme kwamba fuata wale ambao wana msimamo wa kweli na wanafuata Biblia kwa njia inayofaa.
Naam. Asante sana. Huyo ni Pastor Christopher Misoi ambaye ni rais wa kanisa la SDA ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa. Na vile umeweza kusikia Nimrod, ni kwamba ni jambo ambalo limewacha wengi vinywa wazi. Linasikitisha mtu kutumia neno takatifu ama waumini wake ili kutumia Biblia kuweza kuangamiza, jambo ambalo wengi wanasema kwamba hawajaweza kupata kitendawili hiki. Ni nini kilifanyika? Ilianza lini? Ni wangapi wameangamia kutoka wakati gani? Na pengine serikali ilikuwa wapi wakati huo haya yote yakitendeka? Kwako Nimrod.